Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu anataka kusema nasi. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo na shabaha ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwamba mbadala wa imani ni kuishi katika dhambi, na sidhani kama unataka kuishi katika dhambi. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Shukrani kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia, ukijifunza kila itwapo leo. Asante sana kwa uaminifu wako. Asante pia kwa kuhamasisha wengine ili kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Ninakushukuru pia kwa ajili ya wewe mwenyewe kwenda kuwafundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Hakika umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Kazi yako ni njema. Nikushukuru pia na wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa fedha zako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele kwa ajili ya kuwafikia wengine kupitia njia ya redio. Asante sana pia kwa uaminifu wako. Rafiki, tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani, na katika wiki hii tumejikita katika eneo la uchumi, kwamba kama Biblia inasema kwamba mwenye haki ni lazima aishi kwa imani. Tumeona Habakuki 2:4 inasema hivyo kwamba mwenye haki ataishi kwa imani yake. Tukaona Warumi 1:17 inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Wagalatia 3:11 akasema mwenye haki ataishi kwa imani, na Waebrania 10:38 anasema mwenye haki ataishi kwa imani, na Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita nafsi yangu haitamfurahia. Kwa hiyo tuna swala hili la kutakiwa kuishi kwa imani, na kuishi kwa imani ni kitu cha muhimu sana. Na tuliangalia, twende tuangalie kwenye Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 hadi wa 17. Naomba nisome kwenye ile tafsiri ya Biblia ya Neno. Anasema hivi: mimi sionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa kumbuka nilivyokuambia hapo nyuma, nilikwambia kwamba neno wokovu ambalo linatumiwa hapa ni neno ambalo ni pana. Ni neno la Kigiriki ama la Kiyunani ambalo linamaanisha wokovu wenyewe, linamaanisha kuokoka, linamaanisha kuponywa, linamaanisha kufunguliwa, linamaanisha kupatiwa mahitaji yako yote. Na nikakwambia kwa maneno mengine, neno hili soteria linamaanisha kitu chochote chema ambacho ungependa kukipata kutoka kwa Mungu. Na tukaona Paulo anatuambia kwamba ninaposikia injili ya Kristo nikakubaliana nayo, ninaposikiliza habari njema inayomhusu Kristo nikakubaliana nayo, basi nguvu ya kunipatia hicho kitu ambacho Kristo alinifanyia inaachiliwa. Na tukaona basi kama nimepata wokovu kwa njia ya imani, maana yake kwa haki inayopatikana kwa imani, basi mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Kwa nini anasema kwamba ndani ya injili haki ya Mungu inafunuliwa? Anasema hivyo kwa sababu ni kwamba anazungumzia kwamba kuna mambo ambayo Mungu ameyafanya kwa niaba yetu sisi pasipo kutushirikisha sisi, na hiyo inaitwa neema. Na kwamba kupitia hayo mambo, nitakapokubaliana na hayo mambo, basi ninapewa haki ama uhalali wa kushiriki hayo mambo. Na nikipata hiyo haki, basi nguvu ya Mungu inaachiliwa ya kusababisha hayo mambo yatoke katika ulimwengu wa roho na kuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo nikakueleza tangu mwanzo wakati tumeanza mafundisho yetu haya kwamba Kuna haki za aina mbili. Kuna haki ya kwanza inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, na hiyo inaitwa haki ya Mungu, ama kuna haki ya kibinadamu ambayo inapatikana kwa kutegemea matendo ya sheria ama juhudi binafsi. Na tukaona kwamba haki ya kibinadamu inayopatikana kwa sheria, torati, amri kumi, juhudi binafsi, Mungu haikubali. Haki inayokubaliwa ni ile inayopatikana kwa imani. Sasa hayo tuliyaona, lakini tukaona pia kwamba imani ya kweli imejikita katika nguvu za Mungu. Na tukaona Biblia inavyozungumza nguvu za Mungu katika Wakorinto wa kwanza 2:5, anamaanisha kwamba Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi wa 24. Sasa tukaenda kwenye, nirudi hapo ule mstari wa kwanza, anasema mimi sionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Sasa alafu mstari wa 17 anasema kwa maana ndani ya hii injili haki ya Mungu inadhihirishwa toka imani hata imani. Sasa nikuulize swali, wewe unanisikiliza, umewahi kupitia changamoto ya uchumi, changamoto ya fedha, alafu ukajiuliza Mungu yuko wapi? Ukaanza kusema hivi, Mungu huoni hili ninalolipitia? Ukasema Mungu, mbona nimekuomba, mbona sioni mkono wako? Umewahi kupata changamoto namna hiyo rafiki? Umewahi kujiuliza kwa nini pamoja na kwamba Mungu anasema ni baba yako, lakini wewe umepitia changamoto na anaona, alafu aingizi mkono kukusaidia? Kama umewahi kupitia ile namna hiyo, napenda nikwambie kitu kimoja. Ni kwa sababu badala ya wewe kutegemea haki inayopatikana kwa imani, umekuwa ukitegemea haki inayotokana na juhudi zako mwenyewe ili akujibu. Na kwa bahati mbaya, haki inayotokana na torati, sheria ama juhudi binafsi, Mungu haikubali. Twende Wagalatia 3. Wagalatia 3 na mstari ule wa 11 hadi 12. Wagalatia 3:11 hadi 12. Anasema hivi: ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Anasema torati haikuja kwa imani. Sasa tunafahamu Warumi 14:23b inasema kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo kama torati, sheria, amri kumi haikuja kwa imani, na mimi nikajaribu kuishi kwa hiyo, na kila tendo lisilo la imani ni dhambi, maana yake ni kwamba automatically nimeenda kuishi chini ya dhambi na Mungu anashindwa kunisaidia. Kwa hiyo natakiwa nifanye nini basi ili Mungu aweze kuingia katika uchumi wangu? Ili Mungu aweze kuingia katika, anitoe katika maisha ya upungufu, katika maisha ya ukosefu na upungufu, ili niweze kuingia katika maisha ya utoshelevu na utele. Natakiwa nifanye nini? Sasa twende kitu kimoja. Kumbuka tunataka tuangalie namna ya haki ya imani, ama mwenye haki ataishi kwa imani, haki ya imani inavyotenda kazi katika uchumi wa Mkristo. Sasa uchumi ni nini kwanza? Kabla ya kujibu hilo swali, tuende tukaangalia uchumi ni nini. Ukienda kwenye kitu anaita Wikipedia, Wikipedia anasema hivi maana ya uchumi. Anasema uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao. Nitarudia tena. Kamusi kwa maana ya Wikipedia inasema hivi: uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao. Nitarudia mara tatu. Uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao. Kama nini? Kama vile kufanya biashara. Anasema hivi, ni hasa uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa bidhaa pamoja na kutolewa kwa huduma kwa njia mbalimbali. Nitarudia kusoma tena. Anasema uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao, ni hasa uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa bidhaa pamoja na kutolewa kwa huduma kwa njia mbalimbali. Ngoja niweke katika lugha nyepesi ya leo hii. Maana yake anaposema kwamba uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao, maana yake anamaanisha kama vile kufanya biashara, anamaanisha kama vile kuajiriwa, anamaanisha wewe kutoa huduma, Ama anamaanisha kuchukua bidhaa kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, ama anamaanisha kuzalisha bidhaa kwa maana ya kwamba unachukua labda mahindi alafu unayasaga alafu unatia kwenye mfuko alafu unawauzia watu, ama anamaanisha watu wanachukua labda ubuyu alafu ule ubuyu wanautengeneza wanawekea rangi sio na sukari na kitu gani wanatia kwenye mifuko ya plastiki. Ama tunamaanisha kama mimi wakati tunakuwa tulikuwa tunakulaga ukwaju hivi hivi, lakini siku hizi naona kuna kampuni inatengeneza ukwaju, imetengeneza sijui juisi sijui nini, no, barafu za ukwaju sijui juisi ya ukwaju na kadhalika. Hawa wanafanya nini? Wanazalisha. Kwa hiyo shughuli zote zinazohusiana na kuleta utoshelevu wa mahitaji inaitwa uchumi. Na ndio kitu ambacho nataka tukizungumze rafiki. Kwa sasa tukiwa na hilo kichwani kwamba maana ya uchumi ni nini, tukasema hivi, amesema mwenye haki ataishi kwa imani. Na Mungu anatuletea habari njema. Lengo la Mungu rafiki sio tu kwamba wewe uwe na utoshelevu katika maisha yako, anataka wewe uishi katika utele. Na kumbuka Paulo anasema sionee haya injili, kwa maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Na nikakwambia injili inamhusu Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya pale msalabani. Sasa tumwangalie Bwana Yesu mwenyewe alivyokuja kuhubiri injili, alikuwa anahubiri nini? Alafu tutaongea mambo kadhaa. Twende Luka 4 mstari wa 18. Luka 4:18. Bwana Yesu anasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wazi kabisa katika kitabu cha Luka maneno ya kwanza yaliyotoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu alipoingia kwenye sinagogi baada ya kutoka nyikani kujaribiwa, anasema Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Sasa unaweza ukanisikiliza ukasema mimi sio maskini. Ngoja tuangalie maskini maana yake nini kwenye lugha ya Kiyunani ama Kiebrania. Sorry, nani Kiyunani au Kigiriki. Neno maskini lilotumika hapa ni tokos, ambalo anasema maana yake reduced to beggary, begging, asking alms. Anasema ni kushushwa, kutiwa katika hali ya ombaomba. Mbili, anasema destitute of wealth, influence, position or honor. Anasema ni kupungukiwa ama kukosa utajiri, kukosa ushawishi, ama kukosa nafasi fulani, ama kukosa heshima. Sasa inawezekana wewe umeajiriwa, una kazi sasa hivi, lakini huna utajiri. Inawezekana wewe umeajiriwa lakini huna ushawishi. You see? Inawezekana una utajiri, labda una ushawishi, lakini huheshimiki. Kwa hiyo wewe ni kati ya watu ambao Bwana Yesu alikuja kuleta injili kwako. Lakini tatu pia anasema lacking in anything, anasema upungufu wa kitu chochote. Kwa hiyo tuone na hii tafsiri ya tatu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Yake anasema nimewaletea habari njema wale watu ambao wana upungufu, upungufu katika eneo lolote, upungufu wa kitu chochote. Na kwa maana hiyo kumbuka, nikisikia hiyo habari njema natakiwa nikubaliane nayo. Nikikubaliana nayo, nguvu ya Mungu inaachiliwa ya kusababisha nini? Ya kusababisha huo upungufu uondoke, huo ukosefu uondoke. Sasa challenge inakuja tunapoanza kufundisha watu habari ya uchumi wao, wengi wanakwazika, wengi wanakasirika, hawataki kusikia habari za mtumishi amezungumzia habari ya hela, anaacha kuzungumza habari ya hela. Hivi unafahamu rafiki, sijui kama unajua, kwenye Biblia ukisoma mistari ambayo inazungumzia wokovu roughly ni kama mistari 218, lakini mistari ambayo inazungumzia fedha ni mistari takriban 2084. Think about it. Kwa nini? Fedha na uchumi wako ni eneo la muhimu sana, eneo muhimu sana katika maisha yako. Unafahamu ndoa nyingi zinasambaratika leo hii kwa sababu ya eneo la uchumi, fedha na uchumi. Leo hii kuna watoto walikuwa wana akili kweli kweli, wameshindwa kwenda kwenye shule nzuri kwa sababu wazazi wao hawana uwezo, nguvu ya kiuchumi haiwaruhusu.
Kuna watu mnanisikiliza hapa, mna mawazo mazuri sana ya biashara lakini hamna mtaji. Wazo lako zuri kabisa, na ukikaa na kalkuleta ukapiga hesabu unaona kabisa lina uwezo wa kuleta mamilioni ya fedha, lakini huna hela ya kuanzia, huna mtaji. Huna mtaji wa kununua mashine, huna mtaji sijui wa kumiliki mgodi, huna mtaji sijui wa huna. Na kwa maana hiyo umekwama. Na unajua kwa nini umekwama rafiki? Kwa sababu wewe unategemea fedha badala ya kutegemea ufalme wa Mungu. Na kwenye ufalme wa Mungu huwezi ukafaidi ufalme wa Mungu kama hauishi kwa imani, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Hujaambiwa mwenye haki ataishi kwa kutegemea fedha. Mwenye haki anaishi kwa kutegemea ufalme wa Mungu. Na wewe umechagua kutegemea fedha badala ya ufalme wa Mungu. Kuna watu mnanisikiliza, unasema mimi nina kazi. Ngoja nikwambie rafiki, umewahi kujiuliza baada ya kustaafu utafanya nini? Kuna watu wananisikiliza hapa, uko kwenye 40s, uko kwenye miaka ya 40, unakaribia kustaafu. Kustaafu ni miaka 55, umeenda sana 60. Umewahi kujiuliza baada ya kustaafu utafanya nini? Una miaka 10, wengine maximum top una miaka 15 kutoka sasa. Inawezekana kipato chako unachokipata sasa hivi, mshahara wako labda ni shilingi milioni 4. Fine. Lakini kwenye hiyo milioni 4 unakula yote. Kwa kama ni milioni 4 unapata, na then una NSSF yako unachangia laki 4 na mwajiri wako anachangia laki 8. Okay, kwa uwepesi wa mahesabu tufanye milioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo una milioni 15, kwa unaona ni hela nyingi, it's not a lot of money. Kwa hiyo wewe kama una kazi, utoshelevu wako ni nini? Ni kazi ama ni Mungu na ufalme wake? Wakikunyang'anya kazi leo hii, leo hii ukaenda ofisini kwako wakasema wamekufuta kazi, je, utaweza kuishi ama tutakuja kutembelea hospitali? Nikuulize kitu hichi rafiki, hapo tu umeajiriwa, huwezi kuishi kwa imani. Siku utakapokuwa huna ajira. Hili somo ni kwa ajili ya kila mtu. Aidha wewe ni mfanyabiashara ama umeajiriwa, unatakiwa ufanye biashara yako kwa imani. Unatakiwa ufanye kazi yako kwa imani. Rafiki sikiliza, kazi uliopewa sio utoshelevu wako. Kama unaona ajira yako ni utoshelevu wako, wewe uko chini ya laana. Na ndio maana hela yako haifiki mwisho wa mwezi. Utoshelevu wako ni Mungu na ufalme wake. Unasema sasa mwalimu, vipi kuhusu huo mshahara unaopata? Huo mshahara unaopata ulikuwa una kazi nyingine. Lakini mpaka tutakapojifunza kuishi kwa imani katika eneo la uchumi, tutaendelea kuwa watumwa katika dunia hii. Ndio maana wengine mmeajiriwa, na nasema kwa upendo kabisa, mmekuwa wanafiki kwenye ofisi zenu, mnachongea wengine ili msurvive. Ni survival tactic. Kwamba unafahamu ili uweze kusurvive lazima unakuwa unachongea wengine. Umekuwa ni mnafiki mpaka watu wanakuchukia. Na kitu ambacho watu hawajui ni kwamba sababu una hofu kwamba siku ukipoteza hiyo kazi utaishije. Kwa hiyo uko tayari ugeuke wengine ili wewe usurvive. Lakini kuulize swali, hiyo kazi ikiondoka utaishije? Hiyo biashara ambayo ndio inakupa kiburi sasa hivi unaitegemea ikikwama, ikivurugika, TRA wakaja kesho wakwambia hujalipa kodi kwa miaka 15 iliyopita, wakupigia hesabu wakakufilisi, utafanya nini? What will you do? Ngoja nikwambie kitu, nikutie moyo rafiki. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hiyo ni pamoja na katika uchumi wako. Fanya maamuzi kuanzia leo kwamba utaishi kwa imani, kwamba inapofika kwenye uchumi wako utategemea imani, sio kazi yako, sio biashara yako. Kazi utafanya yes, biashara utafanya yes, kwa sababu Mungu amesema kwamba anabariki kazi ya mikono yako. Lakini utajiri wako, utoshelevu wako, uchumi wako, ili uchumi wako ukue, hautegemei kazi yako, unategemea yeye Mungu. Hiyo kazi na hiyo biashara ni sehemu tu mojawapo ambayo Mungu anapitishia utajiri ambao amekusudia juu ya maisha yako. Lakini huwezi ukaishi hivyo bila imani. Kwa hiyo niseme hivi, kama rafiki huwezi kuishi kwa imani wakati umeajiriwa sasa hivi, kama huwezi kuishi kwa imani wakati sasa hivi biashara yako inafanya vizuri, hivi utakapokuwa umepoteza kazi, hivi utakapokuwa biashara yako imevurugika, utaishije? Unasema mimi sijawahi kuwaza hivyo. Hujawahi kuwaza hivyo, tena unatakiwa uwaze. Unasema haiwezekani mimi biashara yangu kuharibika. Itaharibika kwa sababu hauishi kwa imani.
Kumbuka, kinachoweza kuzima na kuzuia mishale yote ya yule adui, wa Efeso 6 inatuambia zaidi ya yote mkitwaa ngao ya nini? Ngao ya imani. Kwa hiyo the only thing kinachoweza kuzima mashambulizi ya ibilisi, asishambulie kazi yako, asishambulie biashara yako, ni imani. Na wewe hauishi kwa imani sasa hivi. Kwa hiyo hili somo ni kwa ajili ya mwenye kazi na asiyekuwa na kazi. Ni kwa ajili ya mwenye biashara na asiyekuwa na biashara. Hili somo la kwamba unatakiwa uishi kwa imani katika uchumi wako ni kwa ajili ya watu wote. I don't care either wewe ni mkulima ama wewe ni mfugaji. Wote tunatakiwa tuendeshe shughuli zetu za kila siku za kiuchumi kwa imani. Sio mbadala. Amesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kama unafanya kazi yako hutegemei imani, maana yake ni kwamba humpendezi Mungu. Kama unafanya biashara yako hautegemei imani, haumpendezi Mungu. Kama unafuga hautegemei imani, haumpendezi Mungu. Kama unalima hautegemei imani, haumpendezi Mungu. Inawezekanaje wewe umelima, umeokoka, kwenye eka moja unapata gunia 3 za maharage na jirani yako naye anapata gunia 3 ama yeye 4? Mwisho wa siku tukiangalia inaonekana kama wewe una laana zaidi, uko kwenye laana kuliko yeye. Kwa hiyo nataka kuleta changamoto. Leo ni siku ya kwanza nimeanza kuzungumza hili. See, maisha yangu hayakuweza kubadilika mpaka siku nilipofanya maamuzi kuanzia sasa nitaishi kwa imani. Sasa sisemi kwamba nimeishi kwa imani kila siku. Kuna siku nimechemsha nikagundua, narudi kwa Mungu, naambia Mungu nimechemsha, naomba unisamee, tuendelee pale tulipoachia. Then tunaendelea, tunapiga hatua. Kwa sababu gani? Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Toka imani hata imani. Jiulize kwa nini leo hii wengine mnanisikiliza hapa, mshahara wako haufiki mwisho wa mwezi. Yaani ukipata mshahara tarehe 25, 26, tarehe 2 hela hamna, imeisha. Mwingine hata mshahara wa mwezi huu ama mwezi ujao unaozungumzia, katika 700,000, 800,000, milioni umebakiza hapo shilingi 50,000 tu. This is serious. Kwa nini huwezi kuweka akiba? Unasema hela haitoshi. Swali, kwa nini hela haitoshi wakati Mungu ni Mungu wa utoshelevu? Mungu ni Mungu wa zaidi ya utoshelevu, God of more than enough. Kwa nini wewe ni Mkristo, umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki, fedha yako haitoshi? Umewahi kujiuliza hilo swali? Wengine mko nje ya nchi mnanisikiliza, mnaniangalia. Either unatumia YouTube ama unatumia WhatsApp ama whatever. How come umeenda nje ya nchi bado maisha yako ni magumu? In fact wengine ni magumu kuliko ulivyokuwa Tanzania ama ulivyokuwa Kenya ama ulivyokuwa wherever. Why? Sasa tunatakiwa tufanyeje ili tuishi maisha ya imani katika uchumi wetu, ili turuhusu Mungu na mfumo wake wa ufalme wa Mungu uanze kuleta mageuzi katika maisha yetu, kiasi kwamba nisiwe mtu ninayetegemea mazingira yangu, lakini niwe mtu ninayetegemea imani. Kwa sababu amesema mwenye haki ataishi kwa imani. Nafanyaje fanyaje? Ni hatua zipi ambazo nazichukua niweze kuishi kwa imani ili kwenye kilimo changu ufalme wa Mungu uweze kujidhihirisha, baraka ya Bwana iweze kuonekana katika ajira yangu, baraka ya Bwana iweze kuonekana. Yusufu alienda nyumbani kwa Potifa akafanya vitu vya ajabu mpaka nyumba nzima akaachiwa. Kwa nini wewe kwenye kampuni unaofanya hujaachiwa kampuni bado uisimamie? How come wanafikiria namna ya kukufukuza kazi badala ya namna ya kukabidhi kampuni? Why? Kuna shida gani? Kwa nini kwenye biashara yako ya kwako ndio imedorora? Kila siku ina matatizo, kila siku unapata short. Why? Kumbuka nimekuambia kinachoweza kulinda kazi yako, kinachoweza kulinda biashara yako, kilimo chako, ufugaji wako ni imani peke yake. Ndio kitu ambacho tumeambiwa zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mwaweza kuizima mishale yote ya yule adui. Nenda kasoma Waefeso 6 uanze ule mstari wa 13 hadi 18, kuna silaha ambazo zinatajwa pale, na imani peke yake ndio inaweza kuzima mishale yote ya yule adui. Nje ya imani huwezi kuprotect hiyo kazi. Hiyo kazi ulionayo sasa hivi huwezi kuprotect. Huo uchumi, hiyo biashara huwezi ukailinda. You will lose it. Why? Kwa sababu hauishi kwa imani. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Kwa hiyo naomba mwambie mwingine, kama una ndugu yako, una rafiki yako ambaye anasema ameokoka, amezaliwa mara ya pili, na unafahamu kabisa maisha yake ya kila siku haishi kwa imani, especially katika uchumi wake, mwambie asikilize, mforwardie message hii na mwambie sikiliza kwa makini. Kwa hiyo wiki hii tunataka tutatue kwamba tutakapofika mwisho wa wiki hii kwamba tuwe tumekuwa majasiri, tuwe tumepata mageuzi katika kufikiri kwetu na katika kuenenda kwetu. Tuwe ni watu ambao wanafikiri imani, wanaishi kwa imani, wanafanya maamuzi kwa imani na wanapata matokeo ya imani, na hivyo tunampendeza Mungu katika maeneo yote. Kumbuka, mwenye haki ataishi kwa imani.
Sasa kama ungependa kuanza hatua ya kwanza kuelekea kuwa na uchumi wa imani ambao unaleta zaidi ya utoshelevu, overflow, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Nataka kuishi maisha ya imani katika uchumi wangu kuanzia leo hii. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.